Una watu kwa vile wanaaja mtoto anyonye analia kweli kweli. Asije akafa na hataki maziwa yote. Wewe ujitahidi, wanatafuta. Yule mama akatoka. Tata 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 mpaka akafika kwa ndugu yake pale. Hodi. Karibu. Karibu ndugu yangu kwa akamwangalia, akaambia wewe umezaa wewe. Si unajua wanawake wanajijua eh? Wewe umezaa. Mtoto yuko wapi? Akamwambia dangu, sasa nitakwambia je, wewe unakaa nyumbani kwa mtu anayeua watoto wa wenzake? Akamwambia ndio kilichonileta hapa. Tumeokota mtoto yuko kwenye boksi la sanduku. Lakini huyo mtoto wenyewe, hilo boksi lenyewe, watu wanaumwa wakilishika wanapona kabla hawajamgusa yeye. Anayo dawa huyo mtoto. Kweli sio wewe ulomtia mle? Akamwambia ni mimi dada, mimi ndio nilomtia. Akamwambia kafika salama, yuko kwa Firauni. Yuko hapo. Sasa panatafutwa mtu wa kumnyonyesha, amekataa maziwa yote. Twende nikupeleke wewe. Basi akamchukua mpaka kafika pale. Firauni akamwangalia, akaona kweli dalili ya mwanamke alojifungua, akamuuliza, mbona unaonekana kama umezaa, mtoto wako yuko wapi? Mama Musa akauliza, hal taraka almaliku walada? Alimuuliza, kwani mfalme kuna mtoto wa kiume aliyomwacha hapa mjini? Yule mama aliuliza hilo swali. Firauni akajua huyu alizaa mtoto wa kiume, tumemuua, ndio akili yake ikampa hivyo. Kwa hiyo ndio maana ana hali ya uzazi, mtoto wake kesha uliwa. Akaambiwa basi mimi natafuta mtu wa kumnyonyesha mwanangu, kama akikubali ziwa la mtu huyo mtu nitampa ajira anayotaka, mshahara wake simpangii mimi, mradi mwanangu anyonye. Akamwambia basi nileteni. Yaani mtoto kumleta, kukabidhiwa mama namna hiyo, anamuona mtoto anatafuta kifuani. Mama kumgaia. Amekubali. Angalia Mungu anapotengeneza mambo ya mtu. Mama ni mjane, sasa amepata ajira kwa mfalme, na ajira yenyewe mshahara apange mwenyewe. Mtoto kakataa maziwa ya wanawake wote. Sasa wewe ya kwako anayakubali, unasemaje? Anapanga kwa kujiamini kabisa. Mataka nyumba safi yenye vitu ghali, si nitakuwa ninanyonyesha mtoto wa Mungu au sio? Haswa. Sasa mtoto wa Mungu atanyonya kwenye nyumba mbovu mbovu, afya yake iwe mbaya? Itengeneze nyumba yangu iwe safi, iwe na vitu ghali, iwekewe ulinzi, ninyonyeshe mtoto. Hapana shaka. Kwa hiyo asubuhi kila siku utaletwa hapa, utamnyonyesha mtoto wangu. Nyumba yako tutatengeneza itakuwa nzuri, lakini hatumleti huko. Na mchana utaletwa tena, na jioni utaletwa tena. Ajira yako. Mama akapanga mshahara mkubwa sana, akamwambia umepata, hakuna shaka. Basi mama akaishi kuanzia siku hiyo maisha burudani, kuanzia kumnyonyesha mtoto wa Mungu mpaka Musa alipofika miaka 2 ndo kaanza vurugu zake. So unajua mtoto wa miaka 2 ashaanza ile, naone wanaita tete tete. Siku hiyo Firauni kakaa mahala watu wanaabudu, kumekucha, watu wanaswali ile swala ya subuhi. Katoka huko tata tata tata, anavuka mistari. Sasa yule Mungu mtu si amelala kwenye kitanda hivi, watu wako safu wanapata rakaa pale. Alikuwa na devu kubwa sana Firauni, devu kweli kweli yani. Basi mtoto kaja tata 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 tata, yule bwana kamuona sasa, oh baba, njoo hapa tu tuabudiwe. Njoo mwanangu, wewe Mungu mdogo, mimi mkubwa, watu wapate rakaa. Basi alipokuja akamshika mtoto hivi. Unajua unamshikaga mtoto na mwili wewe. Alipomuona mtoto mikono yote miwili akashika ndevu zile. Yote mikono miwili. Ta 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 ta. Sasa Firauni anajua ni michezo ya kitoto, kashika tu, lakini anashangaa mkazo unazidi. Tangia anajichekesha ile mtoto huyu bwana. Mwisho anaumia. Sema, jamani mtoto ananiumiza. Kashinda kunyamaza, anavuta manake. Na kashika kama mtu mzima hapo. Wanamuona Mungu macho pima. Msaidieni. Msaidie, maana kavuta mwenyewe shirika sheria. Basi watu wanakishika hichi kitoto. Wengine wameshika mikono, wengine wameshika miguu, wengine katikati. Hii haiwezekani tena. Vuta kazaneni.
Ng'oka na kidevu chote. Yaani ile midevu ile. Kang'oka nayo kashika burashi nzima mkononi. Firauni damu chapa chapa. Sasa kamuumiza Mungu, kamuumiza Mungu. Mkutano mzima ule. Mungu kaumia, Mungu kaumia, mtoto kamuumiza Mungu, mtoto kamuumiza Mungu. Firauni akasema hichi kitoto hichi ndio walichoniambia waganga wangu, lakini kimenidanganya mpaka nimeamini sicho. Leo nimegundua mtoto mdogo ananichukia hivi, mtoto ana roho mbaya namna hii, chinja huyu mtoto. Bibi Asia akasikia huko juu, bwana mtoto kalikoroga chini hapo, kavuta kidevu cha Mungu kimemoka. Mama kateremka, kakuta Firauni damu chapa chapa. Watu wana basi mzee, ngoja tukukate sasa, niacheni bwana, nimeumia. Kata mtoto huyu kwanza. Bibi Asia akaja pale akakuta Musa kweli. Sasa sikashtuka na tunamjua mtoto mdogo. Hata kilieje leo. Chinja kabisa kishetani hichi. Sikubali. Kimekazana. Wamekitupa sasa, hawakitaki tena. So unajua mtoto mdogo sasa anakuja kwako humtaki. Anabaki, anakuja kwa huyu, kwenda kwenda. Yule mama akafika pale akamshika. Ni nini? Sasa unaona alivyoniumiza? Mtoto kashika, angalia kitoto kidogo, mikono yake ina nguvu. Watu wamevuta wanaume karibu 10 kukingoa hapa. Kimengoka na ndevu zangu. Hichi ndo kitoto waganga walisema hichi. Sikubali. Akamwambia mzee, hujafikiria kwa kina wewe. Vipi? Sasa una mtoto ambaye mdogo hivi anashika kitu, wanaume 10 nao wanavuta hawamwezi. Akikuwa mkubwa huyu kuna mtu atakuchezea au vya askari vako vijida hivi nataka kukupindua. Bodyguard wako akiwa huyu, ngumi moja moja tu anaua wote, unaonaje hapo? Firauni kamwambia hamna. Hiyo ulinidanganya zamani tu, leo hata siku moja. Akamwambia sasa sikiliza, hayo ni mambo ya utoto. Ukitaka kujua ni mambo ya utoto, mtie mtihani. Sawa? Jaribu uone kafanya utoto au vipi. Akasema kweli eh? Anampenda sana huyu mwanamke na hataki kubishanaga naye sana. Kweli eh? Inaweza kuwa kafanya utoto tu, ila mtoto wenyewe ana nguvu sana ndio maana. Ngoja tujue kama ni utoto au vipi. Leteni tende. Leteni tende hapa. Leteni na glasi ya maziwa na zabibu. Matunda yale yawekeni mahala pamoja. Halafu njooni na kaa la moto liwekeni mahala pangine. Tumwambie achague. Bibi Asia, mtoto huyu leo akichagua tende na matunda nitajua anavijua vitu vizuri. Nitamuua tu kwa sababu nitajua ana akili. Akishika kaa ya moto nitajua kweli huyu hana akili, amefanya tu kwa akili za kitoto. Wekeni hapo aje. Wakaweka, wakaenda kumleta. Alishaingizwa ndani huko. Musa akatoka kule. Ta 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 ta, tambia njoo hapa ujihukumu. Sasa unajua mtoto mdogo na vyakula. Kwa hiyo safari yake kanyoshea moja kwa moja kwenye matunda. Anakuja nta nta nta, ambia ndio nta nta, sogea tu. Ule halafu tukuue. Sasa Jibril ile haya ameiona, Mwenyezi Mungu anambia mnusuru mtume wangu haraka yani. Wajua Jibril wakati anapotuma shughuli mjomba sio mchezo. Unaona? Kutoka mbinguni hapo mpaka hapa ujue sekunde moja nyingi. Huwa anaondoka kuliko ni upepo yani. Ya, ni supersonic yani. Kesha fika sasa kasimama katikati ya zile tende na mtoto. Unaona? Huyu mtoto anamuona Jibril, hawa watu wengine hawamuoni. Sasa anagombana na huyu Jibril, maana kila akitaka aje kwenye tende, yule bwana anamsukuma. Unaona? Analia sasa, kwenda kale nani? Bwana. Unatafuta kuja kufa hapa tupate lawama wote. Anagomba sasa, unajua watoto wadogo. Sina tende. Jibril alipoona anachelewa huyo akamshika mkono akamkamatisha ule mkaa makusudi kwa nguvu yake. Unaona? Akamshika kikono kile akamkamatisha ule mkaa akamshikisha akamtia mdomoni.
Sasa kashika mkono, kaungua, lakini kashikishwa na Jibril sasa. Hawezi kuachia, akamsukumizia mdomoni. Alipotia mdomoni Mungu ndo akatema. Firauni kacheka. Amesema wala toto lenyewe sio tu utoto, alina akili halafu. Basi amecheka kweli. Amesema sasa huo mkaa akaushika mkononi, sawa? Amegundua unaunguza, sio? Eti badala ya kuutupa anapeleka mdomoni. Toto lenyewe likiwa kubwa litakuwa jinga vile vile. Halijui kumaizi mambo. Akaridhika kabisa kwamba utoto tu, mwacheni. Ndo asili ile. Alipokuwa mkubwa, alipokuja kumwambia Mwenyezi Mungu, wala yantaliku lisani fa arsili ila Harun, tutakuja kuona huko mbele. Basi siku hiyo kisa kimeisha. Yule bwana kakua kuwa, alhamdulillah, alipofika umri barobaro, mvulana sasa bale ana nguvu. Yaani kwa kumwangalia tu unajua kabisa unamwangalia mwanaume haswa, yani ndio jengo lenyewe la mwili. Maana Bi Musa msikie hivyo hivyo mjomba. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuita miraba minne alipomuona, rajulun murabbau. Alimuita hivyo. Janaume la miraba minne. Yaani Nabii Musa sijui wewe unaleta hadithi yako ya ngumi ngumi. Hakupigi ngumi, kofi hili, kofi ahera. Jitu haswa. Heshima hapo ndani. Hapo ndani heshima. Anajulikana mtoto wa Mungu. Ndio hapo mjini ujulikanaji wake ni huo, mtoto wa Mungu. Akatoka anatembea mtaani. Alipofika mtaani anao rafiki yake kipenzi kweli, wewe rafiki yake watangia utotoni. Kutwa nzima yeye huja hapo akapiga stori wote, wakatembea wote, rafiki yake. Lakini bwana ana sifa moja huyu bwana, huyu rafiki yake ana sifa moja, mchokozi kweli kweli. Kutoka wanakuwa Musa anamjua hivyo kwamba yani yeye kudundana ni utaratibu wa kawaida kabisa, kwamba kufika mahala mtaani mkakaa mkarudi salama muhali. Mchokozi huyu bwana. Lakini mchokozi wenyewe hana nguvu kabisa. Wale watu huku tunaita kidomodomo. Nguvu hana, lakini anaweza kukutisha ukakimbia ukafikiri ni muuaji. Si unajua tu namna hiyo hapo. Anapanga kabisa ngumi zake, akasema hii staili nikikupiga utakufa. Staili hatari sana hii. Unaweza ukakimbia, kumbe teke tu anakimbia umuone hata alikopita. Rafiki yake Musa yuko hivi. Sasa siku hiyo Musa anatembea njiani akamkuta bwana huyo anapigana ngumi kweli kweli. Amezidiwa kwa namna zote, kazidiwa kabisa. Yaani anabimbilizwa yeye tu. Musa anaangalia. Kainuka hapo damu chapa chapa. Nisaidie bwana, ataniua. Bwana akaona ni rafiki yako kweli. Yeye ni alikumsaidia sasa nguvu, lakini mwilini imezidi. Alimuwasha huyo jamaa kofi hili. Wa jamaa kukanguka chini kanyoka. Huyu bwana aliyopigwa ni katika nasabu ya watu wa familia ya Firauni, wale watu wa ukoo wale. Mtoto wa shangazi, wa mjomba, wa baba mkubwa huyo. Unaona shida hiyo? Kwa hiyo walipompiga pale pa kuanguka kanyoka, Mungu bariki walikuwa wenyewe tu. Hapakuwa na mtu. Kwa hiyo mbio walipofika huko ambia, bwana sasa umeona ile hali bwana. Usije ukaropoka, hakunaga siri mjomba. Kaa kimya. Wakanyamaza. Katika kupatrol askari na watu wamekuta maiti. Jamani ndugu yake Firauni kaokotwa maiti kafa huko. Ile kavimba sana inaonyesha kapigwa na nini, haijulikani nani alompiga. Watu wamezika, wamenyamaza. Ile balaa imeisha. Asubuhi Nabii Musa kaamka, anataka ajue mtaani kunazungumzwa nini, maana unakuwa na wasiwasi. Anatembea tena kujaribu kusikiliza story. Kuna kitu chochote kimevuja? Ameona kweli pametulia, hakuna hata mtu mwenye hisia chochote. Akaona alhamdulillah. Mbele kidogo kamkuta jamaa yake anadundana tena, yule wa jana yule. Ngumi zimeshika haswa, na kama kawaida yake anapigwa.
Akamwona Nabii Musa. Lakini ugomvi wa mara hii sio kama wajana, huu una watu wengi wanauona. Unajua mijitu ya zamani, usijue kachokoza ngumi zako kafikiri kuna mtu atasema wagombelezeni. Watu wa zamani sijui kwaje wakoje. Ukichokoza ngumi wataweka duara hapo, mbendeleeni tu. Kwa hiyo watu wanaangalia ngumi, piga piga piga, wanatoa maelekezo kama kabali. Hey! Yule rafiki yake Musa anabimbilishwa pale mahala sio pazuri. Yule bwana kuangalia kwenye waangaliaji akamuona Nabii Musa. Unaona eh? Ndugu yangu saidia kama unavyoiona wewe. Yule bwana akamwambia innaka anta lagawiyun mubin. Wewe ni mtu mbaya kweli aise. Yaani wewe huna unachojua ila ngumi kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa mtu wa aina gani utaishije hivi? Huku anakuja kwa nia ya kwamba anataka amsaidie. Unaona? Lakini pia amkanye, sio vizuri kuchokoza chokoza watu kutwa nzima. Huyu bwana akajua leo huyu haji kunisaidia, maadamu kaanza kunilaumu atanidunda mimi huyu. Na akifikiria kisa cha jana, anajua jana nilimponza kafanya balaa kaua. Leo sasa hawezi kunisaidia, ataua tena, anaogopa. Huyu atanipiga mimi. Ndio akamwambia turidu an taktulani kama qatalta rajulan bil amsi. Anamwambia mbele ya watu, unataka kuniua kama ulivyomuua jamaa wa jana eh? Allah, watu wanaona.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Akamwambia wewe bwana sio msuluhishi tena, wewe ni muuaji. Mbele ya watu. Watu pale, huyu jamaa aliokuwa anapigana kwanza kusikia kwamba Musa ndio aliua mtu wa jana, yeye akakurupuka yule jamaa aliokuwa anapigana yule mbio, na huyu rafiki yake Nabii Musa naye mbio, na watu wote waliosikia pale mbio, maana kila mtu anaogopa huu ushahidi sasa. Unaona? Dakika moja habari zimesagaa mjini kote. Mtu wa jana kauliwa na Musa, mtu wa jana kauliwa na Musa, mtoto wa Mungu kaua, mtoto wa Mungu kaua, mji mzima. Sasa yule bwana anasikia zogo ile, na askari wameshapata taarifa, na Firauni anasema mtafuteni Musa mtaani mumlete. Na Mwenyezi Mungu anasema wajaa rajulun min aqsa almadinati, wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a. Sasa angalia haya majitu yanayopinga karama. Unaona? Aqsa ni ismu tafdhili ya kasi. Kasi ni mbali. Aqsa mbali sana. Unaona eh? Kwenye mizani ya lugha unaenda hivi. Kasiyu ni mbali. Ada hiyo. Sasa tafdhili ni aqsa, mbali sana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wajaa min aqsa almadinati rajulun, kutoka mbali sana ya mji akaja mtu. Sikiliza, mawali wa Mwenyezi Mungu alikuwa kisi hapo, kajificha, anafanya ibada zake kimya, hakuna mtu anamjua. Kashtuliwa kwamba kuna mtume wa Mwenyezi Mungu anataka kuuliwa. So napiga piga tasbih hapa, inahitajika mtume wa Mungu asaidiwe haraka. Ina maana Musa akirudi kwa Firauni akikamatwa, basi kesi imeisha. Unaona? Basi kakutana na mtu ghafla tu namna hiyo. Mungu anasema bwana katoka mbali sana. Yaani tarfata aini ndio karama hizo. Yaani kutoka alikotoka mtu kamkuta mtume wa Mwenyezi Mungu njiani. Innal qauma ya'tamiruna ilayka liyaktuluka, alimwambia hivyo. Watu sasa hivi wanapanga kukuua, unazunguka zunguka bwana mdogo, fakhruju, toka huu mji, kimbia. Alimwambia hivyo. Nabii Musa akamuuliza wewe nani? Akamwambia inni laka minan nasihin. Naona? Mimi nakupa nasaha tu, mshauri. Kama unaona ubaki wa kunyongea, lakini ninavyoona ni hatari, kimbia. Ingekuwa mimi hapo kwa hicho kitendo cha kuruka dakika moja huko hapa, afu mtu akuulize wewe nani, unafikiri ungejibuje? Mimi walimu mkubwa.
Napenda sifa sana si watu wa siku hizi. Na ndio maana Mungu hatupi mambo. Maana hata huyo asiopewa sasa hivi anatangaza asiokuwa nayo. Ukipewa itakuwaje? Hana hivi sasa hivi, hana hiyo karama, hana hata moja. Lakini hana, lakini anaweza kukaa watu akawadanganya sana. Ninazo karama. Siku moja niliruka chui. Hajaruka kokote, muongo hivyo. Sasa ukimpa karama kweli itakuwaje wewe? Lakini angalia wacha Mungu wa kweli. Amemuuliza wewe nani? Akamwambia inni laka minan nasihina, mimi ni mshauri mzuri tu. Sawa? Toka mji haukufai sasa hivi. Wala usitafute cha kufunga wala nini, kimbia. Basi mwanaume kafungulia. Si ni asubuhi, akanyosha. Mbio. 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 Mbio mpaka magharibi, magharibi anavuka mpaka. Anaitoka kabisa Misri. Ndo akaingia kwenye kimji kinaitwa Madiana. Alipofika hapo jua linazama, nchi ya watu. Kachoka. Akaja akaja mpaka akakuta mahala pana kisima kikubwa. Watu wamejaza mifugo wananywesha, jua linazama sasa. Mwenye mbuzi, ng'ombe, ngamia, haya haya haya, vurugu. Lakini hakuna ratiba ile, mpango mzuri. Anaona ni mahala hakuna ratiba. Wewe pita wewe. Yaani mwenye nguvu ndo anawahi hata kama kaja sasa hivi. Sasa kaka ndio Mwenyezi Mungu asema wajada min dunihi mamra'atani tadudani. Wanawake wawili wamekaa pembeni ya kundi, watoto wa kike wawili wamekaa pembeni ya kundi, hawana msaada, wanaona aibu, hata jinsi ya kupambania ile hali hawawezi. Akawaangalia, kala fama khatubukum, akawauliza, maana anaona ndio watu wanaonekana wamezidiwa, wana vibuzi viwili vitatu tu. Akawauliza, vipi nyinyi mabinti? Wakamwambia la naski hata yaskau. Na sehemu nyingine anasema la naski hata yusdira rihau, hatuwezi kunywesha sisi hapa mpaka hawa mabwana wamalize. Wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu ni mtu mzima. Hizi ni kazi za wanaume, lakini hana mtoto wa kiume, na yeye mwenyewe mtu mzima, imebidi atutume sisi. Akauliza, kwani vipi hapa utaratibu wa kunywesha hapa vipi? Naona ni vurugu tu. Akamwambia ndio hivyo hivyo, mwenye nguvu ndo, hata kama kaja sasa hivi atawafukuza watu waliokuja saa 10 hapo. Akasema kwa hiyo ubavu ndo shughuli hapa, sio? Wanamuona watu, si unalijua kitu kubwa. Yaani unaangalia kono hapa, hii sehemu hii, changanye mapaja yangu ya mawili hapa. Kwa hiyo likikinga ngumi yani inakuwa hivi. Yaani kawachukua wale mbuzi tangia walipomuona watu wanakuja nao kisimani, kila mtu bwana ona. Ona. Hakunaga mtu alimsemesha neno. Yaani walipomuona tu mzee nataka kunyesha. Ndio. Ndio. Tulieni je, tulieni. Kunyesha, kunyesha, kunyesha. Ndio sasa. Kanyosha vibuzi wenyewe viwili vitatu. Vikanywa pale pa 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 me me me. Vikashiba. Akaona vimetulia, vikanywa kanywa tena, vimetulia, vikanywa kanywa tena. Unajua jangwani kule kiu. Alipoona vimetulia kabisa inatingisha mikia, akavitogeza pembeni, akamwambia mabinti, haya basi nendeni sasa nyumbani. Watoto wale wamefurahi, wakaja nyumbani kabla jua halijazama wamefika. Si kawaida, babao amezoea 6 usiku 7 kuwaona. Kashangaa, leo wanangu hamkunyesha kabisa hawa mbuzi, si watakufa kiu? Mwambia baba, sio hivyo. Kuna mbabe katokea hapo, kijiji kizima kimesalimu amri. Huyo jamaa kono lake namna hii. Yaani we mzee wacha. Aliposema tu asogee kisimani, watu wamempisha wenyewe. Mzee akasema subhanallah, mtoto wa nani mwenye roho nzuri hivi katika mji huu? Yule bwana, hawa watoto baba yao ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kawaambia hawa mabwana dini wamemkatalia kabisa. Jamani Mungu, jamani, jamani. Na kesi yao watu wa mji huu ilikuwa wizi kwenye mizani. Kesi yao walioletewa mtume, wizi kwenye mizani. Mzani wao sijui wana ufanyaji, kila mtu anafanya biashara. Yaani unaleta debe zima, akipima inaonekana pishi. Debe zima wewe mwenyewe umepima nyumbani. Ukija akimimina kwenye mzani pishi moja. Unashangaa mzee debe ambia wewe debe wapi? Unaona mzani? Shika shilingi kwenda nyumbani. Yaani huyu bwana ndo anapiga kelele, jamani msalieni mtume, wizi haufai ndugu zangu, huo wizi jamani Kumbe bwana wewe. Wamemuuliza hivi, hiyo ibada yako ndio ilo kushauri uje utushauri kwenye mizani yetu. Wewe tengeneza mzani wako uuze vizuri. Sawa? Wewe huna mzani, unagombania kwetu ya nini? Kaa nyumbani kwako. Kashindana nao mpaka wamemshinda kawaacha. Ni yule mtume kasusa, unajua mtume alosusa watu ndio huyo. Tena anamfanyia istizana, anamwambia innaka la rajulun rashid. Mzee wewe umeongoka kweli. Huli dhambi wewe. Naona. Na shida ile mpata ndio sasa. Hawamruhusu anunue chochote kwao. Na wao hawataki kumuuzia chochote. Aliishi hivyo mtume wa Mwenyezi Mungu, apata dhiki sana. Nabii Shuaibu. Ukisikia Nabii Shuaibu ndio huyo. Watu wake wamempiga marufuku yeye na watoto wake kununua biashara zao. Huyu na kizazi chake msiwauzie. Lakini hata wao wakija kuuza msinunue. Unaona shida ilikuwa nayo? Mziki wake ulikuwa huo mzee mtume wa Mwenyezi Mungu kateseka nao kweli kweli, wamempa dhiki sio ya kawaida. Basi amekaa akasema, mji huu una mtoto mzuri mwenye kunionea huruma mimi na kizazi changu, katokea wapi? Atakuwa mgeni huyo mtoto. Amejua kabisa kwamba kwa wenyeji hapa hamna mtu anaweza kuonea huruma wanangu. Ndio akamwambia binti yake mmoja, hapana, hebu rudini mkamwite kijana, hawezi kuwa mwenyeji hapa mjini, mtampata hapo hapo. Basi akaja mmoja, wajaat ihdahuma tamshi ala istihyai, anakuja binti anaonaona aibu. Watu wamenywesha mpaka wamemaliza, wakaondoka. Kile kisima kiko tupu sasa, hamna mtu. Yeye yule bwana hana kwa kwenda, giza limeingia. Sasa hii ndio shajarati Musa unaosikia. Pana mti hapo, amepanda kwenye huo mti juu. Utalala wapi sasa? Naona kapanda chini ya mti, katafuta mahala penye tawi kubwa apumzike kidogo. Ndio akasema neno, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Kama kuna kheri yote Mungu umeniteremshia, lakini mimi sijaiona hapa. Hakuna fukara kama mimi, ninalala kwenye miti. Sasa hivi nitajihesabu mimi mtoto wa nani? Mpaka nimekosa kwa kulala ninalala kwenye miti. Kweli mimi fukara jamani. Lakini kama kuna kheri Mungu umeshusha haya, wewe unajua unachofanya, mimi sijui. Ndo anamuona binti anakuja tamshia ala istihyai, anatembea kwa aibu aibu.